Hotuba ya Vladimir Putin imewapa hofu watu wa NATO. NATO ilikuwa na mpango wa kupeleka wanajeshi wake kwa ajili ya kuwafua wanajeshi wa Ukraine. Hata hivyo, baada ya hotuba ya rais wa Urusi Vladimir Putin aliyoitoa siku ya Desemba 19, mataifa hayo ya NATO ikiwemo Uingereza ambayo tayari ilishaweka wazi kwamba itapeleka wanajeshi wake kwa ajili ya kutoa mafunzo huko nchini Ukraine. Wakati huu kumekuwa na wasiwasi kwa wanachama hao wa NATO juu ya kutoa mafunzo kwa wanajeshi nchini Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa vyombo vya habari ambavyo vimeripoti. Urusi ingelenga wakufunzi wa kigeni ikiwa upelekaji kama huo ungefanyika, vyanzo vimeiambia The Times. Mataifa ya NATO yanahofia kuhusu kutoa mafunzo hayo kutokana na kile kilichoelezwa na The Times ambayo imenukuu vyanzo muhimu ambavyo vimeeleza habari hizo. Maafisa wa nchi za kimagharibi wana wasiwasi kuhusu mipango ya Uingereza ya kurejesha mafunzo kwa wanajeshi wa Kiev ndani ya Ukraine. Lakini pia Uingereza ni miongoni mwa mataifa ambayo yametoa mafunzo kwa jeshi la Ukraine katika ardhi yao. Valery Zaluzhny, jenerali mkuu wa zamani wa Kiev ambaye ameteuliwa kuwa balozi wa London, alizuru kambi ya utoaji wa mafunzo kusini mwa Uingereza mwezi uliopita kuwaambia waajiri hawa kwamba hawapaswi kuogopa kufa kwa ajili ya nchi yao. Wiki hii waziri wa ulinzi wa Uingereza John Healey alisema Uingereza inaweza kutuma wanajeshi nchini Ukraine kwa ajili ya kwenda kutoa mafunzo ndani ya ardhi hiyo. Lakini wasiwasi wakati huu ni kwamba huenda yakafanyika mashambulizi ya Urusi katika maeneo ambayo yatatumika kutolea mafunzo. Hii ndio wasiwasi kubwa ya wanachama wa NATO katika kipindi ambacho wamejitayarisha kikamilifu kutoa mafunzo kwa jeshi la Ukraine, hasa katika kipindi ambacho wanaendelea na mapambano dhidi ya Urusi. Hatua kama hiyo ingesaidia wa Ukraine kuhamasishana na kuhamasisha waajiri zaidi, alipendekeza wakati wa ziara ya Kiev. Kadri inavyokaribia mbele ndivyo mafunzo yanavyokuwa na ufanisi zaidi, afisa wa magharibi aliliambia gazeti la The Times akizungumzia faida na hasara za kupelekwa kwa wanajeshi hao kwa ajili ya kutoa mafunzo. Lakini ni sawa na kusema kwamba Warusi wangelenga aina yoyote ya usaidizi wa magharibi ndani ya Ukraine. Waziri Mkuu wa Uingereza ametoa wito wa maumivu juu ya Urusi akisema kwamba endapo wanajeshi wake watashambuliwa basi atafanya maamuzi mazito, lakini azma ya kupeleka wanajeshi wake iko pale pale. Uingereza ilikuwa imetuma wakufunzi kadhaa nchini Ukraine mwaka 2022 kufundisha vikosi vya Kiev jinsi ya kuendesha makombora ya kifaru yaliyotolewa na Uingereza. Ripoti hiyo iliongeza na imesema kwamba waliondolewa muda mfupi kabla ya uhasama wa moja kwa moja na Urusi kuanza mwezi uliofuata. Hata hivyo, iliendelea kutoa mafunzo lakini ni katika ardhi yake, na kambi kadhaa zilianzishwa kwa ajili ya mafunzo. Kambi ya kijeshi ya Yavoriv iliyopo magharibi mwa Ukraine ambapo mafunzo yalifanyika ilipigwa kwa makombora ya masafa marefu ndani ya wiki moja mnamo Machi 2022. Na hii ndio hofu kubwa ambayo nchi za magharibi inayo kwa wakati huu. Jeshi la Ukraine linajitahidi kuongeza nguvu kazi licha ya marekebisho makubwa ya mfumo wake wa uhamasishaji mwaka huu ambayo ilileta adhabu kali zaidi kwa kukwepa rasimu na kupunguza umri wa kuandikishwa hadi miaka 25. Kuandikishwa kwa lazima hufanyika, lakini wakati huu jeshi linakabiliwa na kutoroka kwa vijana ambao wameandikishwa na wanaoendelea na mapigano. Kulingana na vyombo vya habari, waungaji mkono wa magharibi wa Kiev wanadai kuwa kusogeza programu zao za mafunzo kungeimarisha imani ya raia wa Ukraine kwamba watafunzwa ipasavyo na kuwekewa vifaa kabla ya kutumwa vitani. Gazeti la Times lilidai kuwa mkuu wa wafanyakazi wa ulinzi alimpindua mkuu wa jeshi Patrick Sanders alipokuwa akishinikiza mnamo Septemba 2023 kwa Uingereza kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine ndani ya nchi. Urusi inazingatia wapiganaji wa kigeni katika malengo ya kijeshi ya Ukraine. Inadai kwamba baadhi ya wahudumu wa huduma za magharibi wako chini kwa siri, wakijitayarisha kurusha makombora masafa marefu yaliyotolewa ikiwa ni pamoja na Storm Shadows ya Uingereza. Hii inawafanya wafadhili kuwa washirika katika mapigano hayo, na maafisa wa Urusi wamesema. Na Moscow imelaani mzozo huo kama vita vya wakala vya magharibi dhidi ya Urusi ambayo wa Ukraine hutumiwa kama lisho la mizinga.